Au Dida namzungumzia Kumbuka kwa mabaya. So ilikuwa tu ni njia kwamba mimi ningetaka kusogea, jisogeze hivi na sogea hivi, maisha yaende, lakini nyuma behind kwa dada na kaka, na hilo hata familia wanalijua.
Sahihi.
Kumbuka, ni nini ambacho kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza wewe na Dida? Na hapo umesema kwamba marehemu Dida ndio ambaye alikushika mkono ili uweze kupata mkate wako unaopata sasa hivi. Nini haswa kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza?
Mara kwanza ilikuwa ni walikuwa na event tuko Times FM Radio, walikuwa na event inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Mtaa kwa Mtaa alikuwa anaifanya yeye, nadhani ndo mtangazaji wa kike pekee ambaye alikuwa machachari kwa sababu kuenda show za nje. Ile ilikuwa inapita kwa inapita wilaya zote. Na bahati nzuri katika wilaya ya Ilala, walipopita Ilala mimi nikaibuka kwa kidedea mshindi kwa kumtafuta nani Mswahilini mkali kushinda, kwa sababu jua kushindana na Dida ulikuwa una pumzi, unaongea, unaona vizuri. Sasa kwa mtoto wa kiume kuja kupatikana mpinzani, yeye alitegemea kwamba atampata labda mtu wa kike, lakini katika challenge ambazo zilikuwa pale mimi nikashinda. Kushinda uongozi wa Radio Times, mimi nikaona tu nimeshinda pale, nikapata zawadi zangu. Ulinipa katoni ya soda na kalenda na cap, nikamaliza. Lakini baadaye katika management ya uongozi wa Times FM kiongozwa na mkurugenzi Leule Nyaulawa, wakasema pana, huyu mtu ana kitu cha kufanya kwenye hiki kipindi, mbona tumeona kama amebondi kitu kubwa sana Dida. Basi ndio uliponitafuta sasa kwa awamu nyingine sasa ya pili, kwamba bwana, sisi tunakuomba, tumependezewa na wewe, tumependezewa na wewe, karibu sana. Lakini kipindi hiko kuna washiriki wawili ambao walikuwa ni wilaya ya Temeke na wilaya ya Ubungo, sawa. Namkumbuka marehemu Hafidhi, marehemu naye ameshakufa, ametangulia mbele zake. Alafu kulikuwa na MC Pilau. Sasa tukawa hapo watu wawili na mimi wilaya Ilala kwa mtu watatu. Kwa sasa tukafanya ushindani studio. Tukaambia mashindano yametoka kule nje, inabidi tuende studio. Mimi kwa mara kwanza sijui studio. Sawa, nikafika. Kufika na ulikuwa unauzungumza kwa segment ya mcharazo. Sawa, ambao alikuwa ameiacha marehemu Bihindu. Sawa, kutoka pale katika kula za wasikilizaji mimi nikaibuka kidedea. Kuibuka kidedea nikapewa pesa taslimu kama mshindi. Baada ya hapo sasa baada ya watu kuona message nyingi sana, wakasema kwa nini huyu mtu asibaki hapo? Kwa nini huyu mtu asibaki hapo? Uongozi wa Radio Times wakanitafuta kwa mara nyingine. Unaona, kwamba bwana, sisi tumekaa tumeongea, Dida anakutaka sana kwenye kipindi. Anaona kuna kitu ambacho mna bond kwenye kile kipindi. Nikamwambia sawa, mimi siishi Dar, mimi naishi Morogoro. Uongozi wa Times FM ukiongozwa na Dida, Dida akaniambia hapana, kama huyu mtu anamtaka mpangieni. Nikapangiwa Kinondoni mahakamani kwa mara ya kwanza, kutoka Morogoro kuja Kinondoni mahakamani, nikapangiwa pale na Radio Times. Sasa hiyo ndio safari ya kwanza ya maisha ya Dr. Kumbuka kuingia kwenye uandishi wa habari.
Baada ya hapo maisha yaliendelea.
Maisha yaliendelea.
Ni kitu gani ambacho tunakikumbuka kwa marehemu kwa sasa hivi ndio tujifunza sisi ambao tupo?
Dida kuwa mnafiki. Ukimkwaza anakuambia hapo hapo. Mwepesi, alikuwa mwepesi, ukisikia kitu ana panic. Temper ndio ilikuwa kwake kubwa, lakini hakuwaga mnafiki. Na Dida alikuwa unaweza kumwambia hata kitu saa 7 usiku, Dida na 1 2 3 na shida. Nakumbuka mimi pale nilipopangiwa kuna wakati kodi iliisha. Ilivyoisha na kipindi kwa mimi sina mshahara. Nalipo tu nauli ya kwenda na kurudi kazini. Nilipomwambia Dida mimi natoa vyombo nje, Dida aligoma kuingia kwenye kipindi. Akasema kama mtashindwa kumpa nauli kumbuka nini ni kodi kumbuka, basi na mimi sitaingia kwenye kipindi. Dida aligoma kurudi kwenye kipindi mpaka mimi nilipopewa kodi. Kwa ni hakuna mwanadamu ambaye ana mabaya yake, ana mazuri yake, lakini kikubwa zaidi alikuwa mtu. Ndio maana nasema kwamba, na hili nasisitiza, maisha ya Kumbuka asilimia kubwa Mwenyezi Mungu ameweka baraka zake, lakini Dida ana asilimia kubwa sana kwenye maisha ya